Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yani dadi, mwenzako nshafika safari. Dadi, mimi nimezamaga kweli.
Mambo vipi? Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa ambaye umeweza kusubscribe, na kama bado hujasubscribe ni kusihi tu ubonyeze alama kengele ili ukawe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Nimerejea hapa na story ambayo inamuhusu Official Irene Louis, mwanadada ambaye ni mwanamuziki kwa sasa, lakini alianzia katika umodeling kule, alikuwa ni video vixen, tulimuona katika video ya Kwetu ya Rayvanny na video zingine kama vile video ya Mbosso na video zingine ambazo amewahi kuwa pia. Sasa Official bwana ameweza kumtibua Tanasha. Watu wanasema si ubinadamu, unajua eh. Huwezi kumfanyia hivi mwanamke mwenzio na tayari umeshajua ni mwanamke ambaye ana mahusiano na mtu fulani na ameshabahatika kupata mtoto. Unakuwa ni kama vile unataka kumvunjia heshima katika mapenzi yake na mpenzi wake, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri. Kwa hiyo baadhi ya watu wamesema hapana bwana, Officially acha kujikosha. Kwa nini unataka kumharibia Tanasha au kuharibu siku yake, mwezi wake Januari kwanza, ambapo unajua Januari inakuwa ngumu, alafu unataka kumfanyia tena Tanasha mambo ya usiku? Jamani, mbona hivyo? Kuna baadhi ya kauli ambazo ameziongea Officially na baadhi ya watu kama vile zikawakwaza, na wengine wakasema ni kama vile anajikweza, wengine wakasema ni namna gani anataka kumuumiza Tanasha kwa muda huu ambao mambo mengi sana yamekuwa yakiibuka, huku anasikika Rosie, huku anasikika sijui nani, alafu huyu naye anakuja na mengine, inakuwa sio vizuri. Sasa Officially alikuwa akifanya interview akazungumza mambo mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amezungumzia ni mahusiano yake na Diamond Platnumz. Moja kwa moja imepelekea baadhi ya watu wakaona ni kama vile anatumwa na mama Diamond, kwa sababu kama unakumbuka kuna kipindi fulani ambacho Diamond alikuwa yuko kule Dubai, Officially naye alienda Dubai, na baada ya kufuatilia katika taarifa za ndani tukaambiwa kwamba Officially hajaenda bure, alitumwa na mama Diamond ili Tanasha huku nyumbani aweze kununa, aendelee kununa. Na actually kama unakumbuka kuna kipindi fulani Officially aliweza kuteteresha penzi la Tanasha na Diamond, ni kipindi kile alivyokuwa akiposti vile vitanda ndani, anaposti anasema wamerudiana. Kiukweli Tanasha na Diamond kama walitofautiana, na baada ya siku ngapi wakaja wakapatana, Diamond akaanza kuachia zile chatting zake na Officially kwamba Lee alikuwa anambembeleza, kwani ni nini dia, sijui nini na nini dia, sijui dai wangu, mpenzi wangu, baby, anamtumia picha zake zingine za utupu, anamtumia picha ili waweze kurejeana, lakini Diamond tayari ameshakuwa na Tanasha. Na kama unakumbuka aliposti hadi kitanda, so unakumbuka eh? Na Diamond akaja kusema hapana, mimi hakuwa ndani kwangu, mimi nilivyonunua kitanda Danube na yeye alienda akanunua kinachofanana vile vile, lakini Officially anasema mle ni kwa Diamond, amekuwa akienda kulala sio mara moja wala mara mbili, kwa hiyo ni kitu ambacho cha kawaida kwake, na moja kwa moja alikuwa anafanya vile ili kuweza kumuumiza Tanasha. Lakini baadhi ya watu ambao wamekuwa karibu na familia hiyo wanasema kwamba mama Diamond sio kwamba anamkubali Tanasha 100%. Kwa hiyo waga anakaa anatengeneza vitu vyake, analipua mabomu huko, likikukuta Tanasha kama utanuna milele, basi furaha yake ikawe hivyo. Nasikia kuna mwanamke ambaye yeye anatamani sana siku moja aje aolewe na mtoto wake. Kwa hiyo hawa wengine wanaokuwa wanajiletaleta na kuzaa wanapoteza muda tu. Mambo haya duniani kuna mambo bwana. Sasa Officially amefunguka mambo mazito sana ambayo hatukuwahi kuyajua, na asilimia kubwa tulikuwa tukimuita side chick, tukimtukana, tunasema anavuruga mapenzi ya Diamond na Zari kipindi hicho, lakini kumbe alikuwa avurugi mapenzi, alikuwa katika sehemu sahihi kabisa. Sasa kama unakumbuka, Lee amedate na Diamond kipindi Diamond yuko na Zari na tayari Tiffah ameshazaliwa, lakini sasa Officially amekuja kutueleza kwamba sio tu yeye watu mko mnajua ni side chick, hajawahi kuwa side chick, ila alikuwa ni miongoni mwa main chick wa Diamond Platnumz. Sasa mimi najiuliza, mnakuwaje main chick mkaa zaidi ya mmoja? Sababu sisi tulikuwa tunafahamu Zari ndiye main chick wa Diamond Platnumz, au kina Hamisa walikuwa maside, sijui kina nani kina nani ambao walikuwa wanajipeleka kwa Diamond au wanafatwa, lakini mtu ambaye alikuwa akifahamika in public alikuwa ni Zari, na ndio maana tulikuwa tunaona kama Zari ana nani, anaweza kaenda popote pale na Diamond, familia yake inamtambua, anaishi pale Madale, kwa Diamond alikuwa anamtambua nani Zari, na kwa Zari alikuwa anamtambua Diamond. Hata mama yake Zari alipofariki, Diamond alienda na mama yake, unaona, sababu huwezi tu kaenda sehemu kama mtu utambuliki, si ndio? Unaenda wakazika kabisa, na Diamond alisindikizwa na mama yake pamoja na Babu Tale. Kwa hiyo hii kitu ambayo ameileta Officially inakuja kama vile kufanya sasa Tanasha aanze kufunguka akili na ajiongeze kwamba sehemu aliyopo ni sehemu ambayo inahitaji umakini zaidi na si kwenda kwenda tu kwa kichwa kichwa. Officially kipindi kile mara tulimuona akiwa na gari, nyumba, sijui akasema amenunuliwa na Diamond, maneno yakawa hivyo. Lakini sasa yeye amekuja kutueleza kwamba kumbe familia ya Diamond ilikuwa inamtambua kama mchumba wa Diamond, na moja kwa moja Mama Dangote, Esma, Diamond mwenyewe, sijui na anko, sijui na nani, wote walienda kujitambulisha kwa officially, wakatoa posa na hatimaye wakawa kama familia kabisa, kwa sababu Diamond alikuwa ni mchumba wake. Hili swali aliulizwa, ulikuwa unajisikiaje kuwa side chick wa Diamond Platnumz? Akati Zari alikuwa ni main chick. Akasema sijawahi kuwa side chick. Watu wa Instagram hamuelewi tu na ndio maana mlikuwa mnajiongelesha ovyo. Mimi nilikuwa ni miongoni mwa main chick wa Diamond Platnumz. Akaulizwa, utakuwaje main chick wakati Zari alikuwa anafahamika? Akasema ya, hata familia yangu ilikuwa inamjua Zari. Na Diamond alivyokuja kujitambulisha nyumbani, si kwamba familia ilikuwa haijui kama Diamond yuko na Zari. Umma wote ulikuwa unajua Diamond yuko na Zari. Lakini Diamond ni Muislamu, anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja, kuanzia wanne huko. Kwa hiyo haikuweza kuleta tabu sana mimi Diamond kuja kujitambulisha nyumbani, labda familia wakatae, na kama familia walikubali na walifurahi pia, kwa sababu waliulizwa familia yako ilimpokeaje Diamond na inafahamu yuko na Zari. Akasema no, Diamond ni Muislamu, kwa familia yangu ilimpokea vizuri na ilikuwa happy, kwa sababu hakuna familia ambayo inakuwa na binti nyumbani alafu anakuja kuposwa kuwa kuletewa pete ya uchumba, posa, sijui mahari, alafu wakatae. Lazima wawe happy, sababu kuna umri utafikia moja kwa moja binti utatoka nyumbani utaenda kuolewa. Kwa hiyo familia yake pia ilifurahi. Kwa hiyo moja kwa moja ni kwamba officially ametufahamisha kumbe Diamond amejitambulisha kwao, si tu ile brabra ambayo mnaisikia mtandaoni, alikuwa ni mchumba wake kabisa. Umeona, moja kwa moja hadi nyumbani walikuwa wanamfahamu, na posa ikatoka, ilikuwa imebakia mahari ili waweze kuoana. Sasa tujui ni kitu gani hapo katikati ambacho kilileta mtafaruku na mwisho wa siku mambo yakawa hayo. Lakini moja kwa moja ameelezea akasema Diamond na familia yake walienda kujitambulisha. Kwa hiyo ile kumwona mama Diamond na Esma wanamkana, kama Esma alikuwa anamkana officially kwenye mitandao, lakini walikubaliana, wewe utamkana kwenye mitandao, sisi tutakuwa tunakukana, ili Zari aweze kuendelea kuishi hivyo, kwa sababu wao walikuwa hawaridhii kumuona Diamond ana date na mwanamke mtu mzima ambaye anamzidi umri ambaye ni Zari. Kwa hiyo ambacho walikuwa wanafanya moja kwa moja ni kumkana Lynn katika mitandao, lakini wakiwa huko nyumbani kwao wapi, wanajua kabisa huyu ni mchumba wa kaka, huyu ni mchumba wa mwanangu, kwa upande wa mama yake Diamond. Kwa anasema walienda nyumbani kwao wakajitambulisha, na Diamond akaweza kumhamisha nyumbani kwao, sababu anasema asingeweza tu kuhama akiwa bado mtoto mdogo vile, anahama nyumbani bila kuwa na sababu yoyote. Kwa Diamond alivyojitambulisha akamwambia wazazi, namhamisha hapa nyumbani, nampangishia. Akampangishia nyumba moja nzuri tu, ile nyumba ilikuwa inaonekana katika mitandao. Akamnunulia gari aina ya BMW, na kama unakumbuka kuna kipindi fulani zilizuka sana story Lynn ametunzwa gari kwenye birthday yake, watu wakawa wanajiuliza limetoka wapi, lakini likafahamika kwamba limetoka kwa Diamond na Diamond hakuwahi kukanusha. Kwa hiyo dhahiri ikaonekana moja kwa moja ile gari ametunzwa na Diamond, na ndo hiyo amekiri, anasema ni kweli Diamond Platnumz alimpa gari, kwa sababu alikuwa na kisaluni tu. Sasa saluni isingeweza kumnunulia gari ya gharama kiasi hicho BMW akati ana kisaluni tu. Kwa hiyo Diamond Platnumz ndo alimnunulia, na ile nyumba yeye ndiye aliyempangishia. Lakini swala lingine ambalo aliweza kuulizwa na liliweza kuleta mkanganyiko na kujua kwa nini alifanya hivyo ni kipindi kile akiwa na ujauzito wa Diamond. Na hizi story si ngeni kwako kwa ambaye unafuatilia hapa, ni story ambazo zimezungumzika sana mwaka 2018 19 hapo katikati zimekuwa zikisemwa sana. Kumbuka hata Mange pia aliwahi kusema 2018, hiyo zimekuwa nyingi sana ya, na mpaka tukaambiwa kwamba ujauzito umefikisha miezi kadhaa, lakini mwisho siku Lynn aliweza kutoa ule ujauzito. Kwa hiyo amekiri ni kweli alikuwa mjamzito, na hata akaulizwa kwamba kama asingekuwa Hamisa na mtoto na Diamond basi wewe ungekuwa na mtoto, akasema yes, alikuwa nao ujauzito, lakini aliweza kufanya abortion baada ya kuona Diamond Platnumz haeleweki, lakini angeweza kuzaa na Diamond. Kwa alivyoona haeleweki, mwisho wa siku akaamua kutoa ujauzito. Kwa dhahiri inaonyesha ni kwamba walikuwa serious kiasi gani mpaka kuweza kubeba ujauzito, lakini mwisho wa siku Diamond akaanza kuleta mambo mengine tofauti, hatimaye Lynn akaamua kutoa ule ujauzito. Kwa hiyo sasa, kwa nini Lynn amekuja kuzungumza haya mambo wakati huu Diamond wameshaachana na Diamond yuko na Tanasha? Hichi ndicho ambacho watu wanasema shida yake ni kuweza kumuumiza mwanamke mwenzie, aone kwamba hayuko na mwanaume perfect, yuko na mwanaume ambaye hajielewi. Unaona, kwa baadhi ya watu wakanasema kwamba Lynn, bora ungenyamaza, huwezi kuja kuzungumza kwa muda huu, kwani ungekaa kimya ungeharibikiwa nini? Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakicomment katika mitandao na kila mtu amekuwa akisema yake. Kuna mtu mmoja alisema, yani Diamond anavyowachezea hawa kisa ana pesa da, anasema kabisa eti naye alitambulishwa kwao, kwani ungekaa kimya na siri yako ungeumia nini? Kuna watu wanapenda life ya kuongelewa vibaya mtandaoni. Kuna mtu mwingine alienda kwa comment akasema, kiukweli Tanasha kwa Diamond alee tu mwanae asepe, huyo kaka sio binadamu aliyekamilika kabisa. Alafu kumbe mama Diamond anajua ushenzi wa mwanae, ananyamaza tu, hii familia kiboko.
Sababu Official Lee anathibitisha, anasema kipindi Diamond anaenda kujitambulisha kwake alienda na familia yake, kwa mama Diamond pia alienda. Ndio maana huyu mtu akacomment kwamba alafu mama Diamond anafahamu kabisa kile ambacho anakifanya mtoto wake. Kuna mtu mwingine anasema kwamba unaambiwa Tanasha hajahamia TZ, ila Dai alikuwa bado anaiba kwa Hamisa, na huyu kutwa madale na madera ya Sandra anapewa avae. Hawa watu da. Ehe, huyu akawa anamaanisha kwamba kabla hata Tanasha hajahamia TZ, Dai alikuwa anaendelea kutoka na Hamisa. Hii kitu imekuwepo kawaida na inasemekana kwamba ni kipozeo chake forever. Na hata kama unakumbuka kipindi kile Tanasha alianza kuvujisha zile chatting na akasala kweli kweli, kama unakumbuka, kuhusiana na Hamisa. Kwa hiyo kumbe hata Lini alikuwa anaenda anavaa madera ya mama mkwe na anasikia hadi vitenge vya Kigoma anavaa. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba yaani duhi familia haitakaa ione ufalme wa Mwenyezi Mungu wallahi. Na mama anafurahi jamani. Mungu asinipe mama kama huyu aliyejisemeaga Ria Mahali kwenye ile filamu yake ya Kajala. Kuna mtu mwingine alicomment akasema kwamba Zari si alikuwa mbali, basi huyu akawa anaenda Madale, Madale palikuwa ni kwake. Akienda Sandra mahaba kama yote, Sandra anampikia mapochopocho mkwe Lin kaingia kwa Sandra, anajichagulia mitenge ya Kigoma, madera anavaa, huku Insta wanazuga kumtukana na kumchamba. Ndio maana nilisema huyu mtu mzima hawezi kujihami hivi. Lin anajiamini kupitiliza, sio kama Hamisa. Kwa hiyo ni kweli, kwa sababu kama angekuwa hajiamini kuyaongea mambo tena kwenye vyombo vya habari kwamba walikuja kujitambulisha, walikuwa wananitambua na mama mkwe alikuwa ananipikia, asingeweza kusema hivyo. Kwa hiyo dhahiri inaonyesha kwamba familia ilifanya hayo ambayo Lin anayasema. Mtu mwingine akacomment akasema kwamba unakumbuka mwaka jana Tanasha na mtumbo wake kule, Lin akaposti zile video yupo chumbani kwa Mondi, akaandika kama kitanda hiki na mimi ninakilalia kila siku. Du, kama unakumbuka ile story mpaka Diamond Platnumz akaanza kumtukana. Umeona kila mtu amekuwa akicheck comments zake anamwambia Lin, jamani, si bora ungekaa kimya. Lakini baadhi ya watu wanasema kwamba Lin kutumia nafasi nzuri kwa Diamond Platnumz na kupata baadhi ya vitu kama hiyo nyumba, gari, tofauti na wanawake wengine ambao walikuwa wakitoka na Diamond lakini hawakuweza kupata baadhi ya vitu. Kuna mtu mmoja aliandika, it's his hard to tell Diamond Platnumz alimpenda nani au anampenda nani. Kama aliweza kulipia posa na mahari kwa kina Lin huku public yuko Nazari, alafu muda huo huo Hamisa alikuwa na mimba. Kiukweli na shindo la kuongea. Ni kweli kwa sababu Lin anaelezea huo muda ambao Diamond Platnumz alienda kwao, that time Hamisa pia alikuwa na mimba, kwa sababu Zari pia alikuwa na mimba ya Nilan na Hamisa alikuwa na mimba ya Dylan. Alafu ndo muda huo huo ameenda kwa kina Lin, amejitambulisha na maisha yanaendelea. Hapa ndo unaelewa kwamba wanaume nyinyi jamani, wanaume mtatutoa damu. Niambie kwa hichi ambacho amekizungumza Lin kusema kwamba Diamond Platnumz alijitambulisha kwao na alikuwa mchumba wake, kwa hiyo Tanasha anaweza kama anapotezewa muda tu. Wewe una lipi la kuongeza? Unamshauri nini Tanasha? Lakini pia unamshauri nini Lin? Ni bora angekaa kimya au Diamond Platnumz unamshauri kitu gani? Dropisha comment yako alafu mimi nitapita na mimi naitwa Fatma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.